Yes, kwa ufupi sana naitwa babake na Levo, Baba P. Ni mimi ambaye ndio chawa wa Diamond Platnumz, mtoto wake wa kwanza wa Lukuga. Na kwa ufupi ni kwamba tumekuja Kenya kwa ajili ya mchezo wa basketball tukiwa tunawakilisha timu yetu ya Dar City ambayo imekuja hapa kushindana katika mashindano ya Zone 5, mashindano ya East Africa, na mimi kama msemaji wa Dar City nikasema tunaungana wote kwa pamoja kufika Kenya, lakini wakati tunafika Kenya siku moja nyuma ndo siku ambayo kulitokea itraf moja au nyingine ya Diamond Platnumz pamoja na waandaaji wa show hapa Kenya, na ikaleta mvurugano kupelekea Diamond Platnumz kuondoka Kenya bila kufanya show ya aina yoyote, na yamekuwa yanazungumzwa maneno mengi sana, maneno tofauti tofauti, mengine ya kumpongeza Diamond Platnumz, mengine ya kumkosoa Diamond Platnumz, mengine ya kumpongeza Willy Paul, mengine ya kumkosoa Willy Paul. Lakini sisi kama Watanzania na tunaungana moja kwa moja na Wakenya wote ambao wanataka amani ya game yetu ya music, lakini wanataka amani ya nchi hizi mbili kati ya Kenya na Tanzania, bila kujali tofauti au mistake zozote ambazo zimetokea hapa Kenya au mistake yoyote ambayo imetokea msanii wa Kenya Tanzania. Tunahitaji kuona tuna furaha, tuna upendo na bila kuwa na magomvi yoyote, na ili kazi ziweze kuendelea, ushirikiano uweze kuendelea. Lakini sasa kuna baadhi ya watu, kuna namna likitu la kutenganisha wasanii wa Tanzania na wasanii wa Kenya. Nataka kutenganisha wa Kenya na wa Tanzania kwa kutengeneza likitu ambalo kiuhalisia for me naona hai make sense. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa East Africa, anaiwakilisha East Africa duniani, na kama kuna mtu yoyote anaweza akabishana na hilo, tutarudi kwenye numbers, tutarudi kwenye namba. Ukirudi kwenye namba ndo unagundua nani mkubwa nani mdogo. Na kingine nimeona kuna baadhi ya wasanii wa hapa Kenya wakihimiza redio, TV na sehemu zingine zote ambazo zinapiga music za Kenya ziache kupiga mziki wa Tanzania au wanahamasisha mziki upigwe asilimia 75 wa Kenya. Mimi kwenye hilo sioni kama kuna shida yoyote, kwa sababu kama kuna msanii wa Kenya bado mentality yake anaamini kwenye kuwa mkubwa kupitia radio peke yake, kupitia TV peke yake, basi huyo msanii atakuwa bado uwezo wake kufikiria uko chini sana. This time around mziki upo duniani, upo hewani. Utawakataza watu wasipigiwe mziki, wasisikilize mziki kwenye radio, utawakataza watu wasisikilize mziki kwenye TV, wasione, utakataza maklabu yasipige mziki wa wasanii kutoka nje ya Kenya, lakini utakataza YouTube, utakataza YouTube, utakataza Boomplay, utakataza Audiomack, uwezi. Na mziki uko kwenye kiganja, mziki uko kiganjani. Na hapa leo nitawaonyesha kitu kimoja ili mjue kwamba mziki uko kiganjani. Nilikuwa naangalia takwimu ya hapa Kenya. Msanii ambaye amesikilizwa zaidi, ametazamwa zaidi hapa Kenya, msanii nikutajie, nataka niwatajieni list kwenye YouTube channel ndo mjue kama wasanii wa Kenya wanatakiwa wabadilishe mentality kutoka kwenye kulenga TV na radio peke yake kwenda kwenye kuwekeza kwenye social media, kuwekeza kwenye hizi social ambazo zina hizi ya katika Boomplay, kuwekeza kwenye YouTube, kuwekeza kwenye all social ambazo zinapiga music katika kila kona duniani. Ngoja nikuoneshe most watched artists on YouTube Kenya in 2024. Sawa, na watajia 10, 10 bora ya wasanii ambao wameangaliwa sana Kenya kwa mwaka 2024 YouTube. Hapo sasa tufanye ndo mmeshazima sasa, hawapigwi kwenye radio, hawapigwi kwenye TV. YouTube namba moja anaitwa Diamond Platnumz ambaye yeye ameangaliwa mara 125 views, milioni 125. Namba mbili Harmonize Ameangaliwa mara ya milioni 85.6. Namba 3 Rayvanny ameangaliwa mara milioni 83.4. Namba 4 huyu anaitwa Israel Mbonyi. Israel Mbonyi ni Mrwanda huyu. Ni Mrwanda ambaye ameangaliwa mara milioni 75. Namba 5 ni Zuchu ameangaliwa mara milioni 73. Namba 6 ni Mbosso ameangaliwa mara milioni 56. Na namba 7 ni anaitwa Guardian Angel, ni Mkenya. Umeona? Wa gospel Mkenya yuko namba 7. Namba 8 Jay Melody ambaye ameangaliwa mara milioni 53. Namba 9 anaitwa Msanii Music Group, ni wa Kenya. Ni wanafanya nini hawa? Ni gospel ambao wameangaliwa mara milioni 47. Na namba 10 ni Ayra Starr ambao nadhani ni Nigeria au Nigeria, ameangaliwa mara milioni 46. Hapo nyie watu wa online, watu wa TV mtapata somo moja kwamba muziki unahama kutoka kwenye kutegemea radio peke yake, unahama kwenye kwenda katika tunasema zinaitwaje hizi digital platform ambazo ziko kila kona duniani. Kwa hiyo ukizuia peke yake kwamba watu wa radio mwalaumu kwamba kwa nini mnapiga wa Tanzania mnapiga nini, watu wanahama kutoka kwenye kusikiliza radio wanaenda kuwasikiliza hao watu kwenye digital platform zingine ambazo nimewatajia hapa. Hiyo ni YouTube peke yake. Angalieni kuanzia namba 1 mpaka namba 5 hakuna Mkenya. Unajua kwa nini hakuna msanii wa Kenya? Wakiwauliza swali na mimi nawajibia hapa. Moja, uwekezaji wao kwenye video, uwekezaji wao kwenye music. Nitawapa mfano tosha, mwende mkawaambie wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz, promotion yake toto, gharama zake zote ni sawasawa na milioni 50 za Kenya. Si kama unanielewa. Milioni 50 si kama bilioni 1 ya Tanzania hiyo. Milioni 50 ya Kenya. Niambieni ni msanii gani wa Kenya anaweza akachukua milioni 50 akawekeza kwenye wimbo mmoja? Sijui kama mnanielewa. Milioni 50 ya Kenya ambayo kwa Tanzania ni kama bilioni 1. Diamond amechukua amewekeza kwenye wimbo huu mmoja Komasava peke yake. Na ndio maana akija Kenya, mkimwita aje kufanya show Kenya, anawaambia bana ninataka dola 200,000. Kama Diamond amekuja hapa amelipwa milioni 30 za Kenya. Umeelewa?
Milioni 20.
Milioni 20 za Kenya. Milioni 20 za Kenya amelipwa dola 200,000. Ni kama milioni 30 kidogo, kasoro kidogo za Kenya, ambayo ni sawasawa na milioni 400 za Kitanzania. Sio kama unanielewa. Sasa nendeni mkamuulize msanii wa Kenya aliyeenda kuperform pale alilipwa kiasi gani cha fedha. Na ndio maana umeona concentration ya waandaaji, concentration ya watu ambao wame arrange ile show, wana concentrate na mtu ambaye wamemlipa hela nyingi ili waweze kurudisha nini biashara yao. Nimeona hata Willy Paul analalamika wameniweka picha ndogo. Umelipwa kiasi gani? Ukubwa wa picha unaendana na malipo. Kiasi cha fedha ulicholipwa ndio kinakuonesha kama wewe ndo main kwenye hiyo show. Diamond Platnumz amelipwa hela nyingi, wamemweka picha kubwa kwa sababu yeye ndiye anayeuza hiyo show. Kwa ukilalamika kama umewekwa picha ndogo, ukiandaa show yako, akiandaa yeye mwenyewe, kwa mfano nimesikia anaandaa show, utaona yeye atajiweka mkubwa, wanaomsindikiza wataweka wadogo, sababu yeye ndo anakuwa main. Sio kama unanielewa. Kingine, Diamond Platnumz mkimleta kwenye show yoyote popote duniani, masharti manne lazima uzingatie. Sharti la kwanza, lazima show ile na watu. Kama ukumbi wako unaingiza watu 2000, ni lazima watu 1500 wawepo ndani, ndo atapanda jukwaani. Ukiwa na watu wachache hapandi, utawarudishia hao watu hela zao. Sio kama unanielewa. Diamond Platnumz ukimpeleka kwenye show yoyote duniani, unakubaliana naye ni muda gani ataperform. Kama mmekubaliana atapanda jukwaani saa 6 usiku, ikifika saa 6 usiku Diamond anatakiwa awe jukwaani, vinginevyo anaondoka, utawarudishia watu hela zao. Diamond Platnumz ukimleta hapa Kenya ni lazima umfikishie hoteli kuanzia 5 star na kuendelea. Hawezi kukaa kwenye hoteli ambayo iko chini ya hapo. Ukimpeleka kwenye hoteli ya chini, biashara yako na wewe umekuwa umevunja mkataba, biashara yako na inakuwa imekwisha.
Diamond Platnumz Lukuga, ambao sisi tunamuita Lukuga, msifikiri tunamuita Lukuga kwa bure, tunamuita Lukuga kwa sababu ni kimbunga, ni kama tsunami. Diamond Platnumz akifika mahala popote popote, lazima kuna watu watatangulia kwenda kufanya sound check, kuangalia sound iko sawa, jukwaa liko sawa na security yake iko sawa, and then baada ya hapo Diamond Platnumz ataweza kuperform. Ni nini kilitokea juzi? Diamond ameelezea na mimi nimeongea, nilikuwa naongea naye leo asubuhi, akaniambia, "Baba Levo, naomba sana, naomba sana waambie mashabiki wangu wa Kenya bado nina nafasi ya kurudi Kenya kwa ajili ya kuja kuwapa burudani. Hakuna mtu yoyote wa kunizuia mimi kurudi Kenya kuwapa burudani, kwa sababu mimi nachojua mashabiki wa Kenya wananipenda, wananikubali na niko tayari kuwahudumia. Kazi yangu pekee ni kuwapa huduma." Kilichotokea siku ya show ameelezea vizuri kabisa, na sisi tunajua kwamba Willy Paul amekuwa kwa namna moja au nyingine akitafuta namna ya kuweza kupigizana makelele na Diamond, lakini sisi tulikuwa tunaona tunamkwepa, tunaona tunakwepa. Hata Diamond akisema wala msimuongelee wala msimjibu, lakini hili kwa sababu limegusa nchi na tumeona kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilishwa matango poli, vitu vya uongo, ndio maana tumeamua kuja mbele kwa ajili ya kuweza kuweka kila kitu kikae sawa sawa. Na wasii wa Kenya na wasii wa Tanzania, huu utata ni wa msanii na msanii, isije ikatokea ikawa ni wa Kenya na wa Tanzania, italeta tatizo kubwa sana, italeta tatizo kubwa kwa sababu sisi na Wakenya tunafanya kazi pamoja. Tanzania kuna Wakenya wengi wanaofanya kazi Tanzania kuliko Watanzania wanaofanya kazi Kenya. Kwa hiyo ikiwa sasa mtu anakuja anahamasisha kwamba mtu fulani awapige Watanzania wakija kuperform hapa wapige, na Watanzania watasubiria Wakenya wawapige. Ukishaanza kupiga Mkenya na Mtanzania, itahama kutoka kwenye wasanii, itahama kwenye watu wa kawaida, mwanamke na mwanaume, wafanyakazi kwa wafanyakazi, italeta mtafaruku mkubwa. Kwa hichi sio kitu cha kuhamasisha. Cha kuhamasisha wasanii wamegombana, wamehitilafiana, ni kuhakikisha wanakaa pamoja, swala linaisha, mambo mengine yanaendelea. That is the all ambao Watanzania sisi tunaona ndo njia pekee na ndo njia sahihi. Wasanii wa Kenya wawekeze nguvu kubwa zaidi kwenye mziki wanaofanya kuliko kuwekeza kwenye magomvi na makelele kama ya design hii. Haitasaidia, haitawavusha, haitawapeleka popote, kwa sababu sisi tunajua leo hii utapata kiki kwamba ulipigana na Diamond uwanjani. Kesho mashabiki wataongelea leo, kesho, kesho kutwa, baada ya wiki hiyo kiki itakuwa imekwisha. Watu watataka kuona kazi, watashangaa Diamond yuko sasa hivi tunavyoongea na yuko Ufaransa anafanya ngoma na Fally Ipupa, wewe bado uko umekazania tu ile ile kiki kwamba niligombana na Diamond, niligombana na Diamond. Diamond ametoa Holiday, ametoa wimbo wake unaitwa Holiday, wewe bado umeng'ang'ania tu hiyo hiyo kiki, niligombana na Diamond, niligombana na Diamond. So haiwezi ku make sense. Mwenzako anafanya kazi, anakwenda, wewe utabaki umestick kwenye beef. Baada ya beef nini kinafuata? Umeshachota upepo kweli, nini kinafuata? Hakuna. So all in all, naomba sana media za Kenya, naomba sana ndugu zangu wa Kenya, pelekeni ujumbe kwamba kitu kizuri ni kuwa na amani, ni kuwa na upendo, ni kupendana, ni kuwa na furaha, Mkenya na Mtanzania kama tulivyokuwa zamani. Kuhusiana na kazi za muziki, wasanii washindane kazi kwa kazi na isiwe chuki kwa kazi, haitasonga. Kwa kusema hayo machache, naomba kama kuna mtu yote ana swali lolote, nina majibu ya kila swali ambalo mnalo kichwani, nina majibu ya kila angalizo ambalo mnalo kichwani na nitayajibu hapa yote, hata kama yako 200. Kilichotokea Diamond ameelezea vizuri, labda kama nataka nirudie mimi kuelezea. Diamond Platnumz amekubaliana na waandaaji kwamba ikifika muda fulani atapanda jukwani. Diamond Platnumz tunamjua sisi kwamba show zote za Tanzania, show zote unazozijua wewe, Diamond huwa anafunga show. Inajulikana hivyo kwa sababu yeye ndo main kwenye show nyingi. Yeye anakuwa ndo main, ndo msanii ambaye ameibeba show. Lakini Diamond, nataka niwakumbushe tu kitu kimoja. Diamond alienda kufanya show moja, ilikuwa ni Spain kama sikosei. Kama sio Spain, Marekani. Aliimba mchana. Hakuwa main. Ureno, ilikuwa Ureno. Alienda kuimba mchana. Aliimba mapema akamaliza show yake, alivyomaliza akaenda. Waliokuwa wamewekwa kama main wa kufunga show walikuja kuimba usiku. Hakuacha tu kama sifanyi show mnaniimbisha mchana. Alifanya, Watanzania walimcheka, ameimba asubuhi, ameimba mchana, ele, lakini yeye ashachukua cha kwake amekwenda. Willy Paul kwa mujibu wa waandaaji, mujibu wa Diamond Platnumz mwenyewe, alipewa nafasi mapema aperform, lakini yeye alitaka kuvuta nyuma ili akitoka yeye ndo aingie Diamond.
Sasa waandaaji wamepanga ruti yao, ni nani akitoka fulani ataingia fulani, akitoka fulani ataingia fulani. Na ameanza kufanya vurugu tangu kuingia kwenye show ambayo ana perform Zuchu, ni vurugu. Ameimba Rayvanny ni makelele, ameimba Zuchu ni makelele. Sasa Diamond Platnumz hawezi kupanda sehemu kwenye vurugu. Yaani sisi wote tungemlaani maisha kama angepanda sehemu tayari kuna mvutano, watu wanarushiana maneno, watu wanarushiana mawe, watu wanarushiana makopo. Diamond umpeleke pale akipasuka, sisi wengine asilimia 90 ya maisha yetu tunamtegemea Diamond. Na tuisinge, yani hiyo ingekuwa ni tofauti. Piga picha kama Diamond angepigwa Kenya. Piga picha Diamond angepigwa Kenya. Unafikiri kuna msanii angeweza kuperform Tanzania kweli akatoka salama? Mkitengeneza ugomvi ambao hauna maana yoyote kwa sababu ya mtu ana chuki. Juzi tulikuwa tuko na ule nanili wa Sauti Sol Ben, tuko naye Tanzania. Tumemsubiria mpaka asubuhi, kaimba asubuhi saa 12 asubuhi tumemsubiria sisi. Kwa sababu tunampenda, tunaenda wapi? Tunamsubiria aperform. Wasanii wa uchekeshaji, mimi juzi hapa nilikuwa na show Tanzania, nimemchukua Professor Hamo. Kaenda kule kachekesha, nimemlipa hela zake vizuri na kila kitu, mtu safi kabisa, karudi zake. It's the business. Eric Omondi, sisi ndio tumembrandi Tanzania, sisi Wasafi, sisi ndio tumembrandi yeye. Na kuna muda mwingine anatupanga kabisa, bwana, mimi nitatoka huku nikiingia mshangilie ili nipate clip, na tunafanya hivyo. Leo hii anaweza kumuongelea vibaya Diamond na tutamshangaa. Sasa okay, unafikiri Eric anaweza kwenda tena nanili hapo Tanzania kufanya tena chochote? Kwa sababu inaonekana kama sisi tuna brand, afu yeye huko anakuja kutushambulia for nothing. Juzi alikuja Tanzania kwenye wakati kwa ajili ya wao kuweza kukua kikaria, kukua kimziki. Huwezi kumkataa mtu ambaye tayari alishatanua wigo Marekani, wapi, East Africa yote, Afrika kwa ujumla. Eti ukasema wewe unataka kupambana naye hapo, utaishia Kenya. Kesho na kesho kutwa ni nini kitatokea? Hakuna kitakachotokea. Utaendelea kunasa. Wekeza kwenye mziki wako, wekeza kwenye video, hakikisha unawekeza kwenye promotion. Diamond analipa madensa wa hapa Kenya, anawatumia hela tukiwa Tanzania, bwana hao wa Kenya. Anawalipa wale madogo madogo kids wako Uganda wale, bwana hawa madogo nawatumia hela ili wacheze wimbo wake, kwa sababu anajua wanapendwa. Wakipendwa watu watasikiliza mziki wake, wataupenda pia. Penda Diamond ni wengi, kwa hiyo wengi watawadhibiti wachache kumfanya Diamond aperform kwa uhuru. So imekaa hivyo. Madam Sofia ni moja kati ya opportunity ambayo itakiwa itumiwe na Wakenya. Moja kati ya opportunity ambayo Wakenya walipaswa kuitumia ni kuwa na mtu ambaye ana kipato, yani ana hela nyingi na yuko tayari kuwekeza. Na watu kama hawa huwa wanatokea watu wachache, wanaanza kuwa disappoint, kuwatengenezea mazingira ya kuwafanya wasio na furaha ya kuwekeza katika kazi wanayoifanya. Sofia mimi namtumia vyema Tanzania. Sofia ametoa mamilioni ya fedha kwa ajili ya kusponsor show yangu ambayo inaenda kufanyika tarehe 20 pale Mlimani City ya comedy. Sofia atatoka Austria, atatoka moja kwa moja mpaka Tanzania kwa ajili ya kuja kuangalia show ya comedy ambayo kwa sasa hivi ndio jukwaa kubwa kuliko jukwaa lolote Tanzania. Seven Comedy. Sofia ni opportunity kwa Wakenya. Wakenya na washauri na nawaomba watu kama hawa washikeni mkono na ili waweze kuwekeza kwenye shughuli zenu. That enough. Kila nchi ina mwehu wake. Kila nchi lazima iwe na mwehu mmoja ambaye anakuwa anafanya vurugu vurugu katika hiyo nchi. Hata Kenya yupo. Wehu wote wanakuwa na vipara, wana kichwa mviringo. Ukiona mtu ana kichwa cha duara, kichwa cha mviringo, ujue humo kichwa hamna kitu. Hapa yupo mwehu wenu, mnamjua. Tanzania yupo. Sasa mimi natangaza biashara za watu katika mfumo ambao makampuni yanakubali kwamba Baba Levo tumeuza, umetangaza tuuze magari na tumeuza magari, umetangaza tuuze bidhaa fulani na tumeuza. So makampuni yana appreciate kile kazi inayoifanya. Yeye kila sehemu akienda anaenda kupiga makelele. Huwezi kutangaza benki kwa makelele. Benki ni sehemu ya hela. Watu wanataka utulivu wa kichwa. Sasa kichwa mviringo cha kule na cha huku ni kelele kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ninataka niwaambie huyu kichwa mviringo wenu wa hapa. Huyo si ndo anaitwa si kasi nini si yule kichwa mviringo, nataka nimwambie akiendelea kutukana online TV, naona mnavyomuhoja na watukana na washambulia na nini na nini. Online zikimuacha anapotea. Sisi ndo tunazijua online TV. Sisi ndo maana tunaziheshimu online TV. Sisi tunajua waliotukana online TV kilichowakuta ni kipi. Kwa mwambieni Kasipul Anapohojiwa na online TV awajibu vizuri, awajibu kwa amani, awajibu kwa upendo, aache kuwa anatukana, mara tokeni, mara njoni niwahoji nyie, mara sio vitu gani gani. Yale mambo tunayajua sisi, tunajua sababu hizi online TV kwa Kenya ni kitu kigeni. Hazikuwepo hapa kwa miaka mingi. Nakumbuka mimi nilikuja hapa kama miaka 4 iliyopita, hakukuwa na online TV kabisa, kulikuwa kuna main na TV kubwa, tunaona wakina mzazi tuvu wakina nani, so bana, watu wa maana kabisa. Sasa hivi kuna online zinasaidia kupeleka vitu.